Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
95 pamoja na 07 hapa namaanisha ni namba za watu tukiwa uwanjani ambazo tunazicheza hapa. Usije ukashangaa 95 ni nini, huyu ni Juma Shabani, si ndio? Na mimi ni Teddy Winga 07 nikukaribisha katika Sports Updates ambapo tunakuletea yale ya kunyepia nyepia yanayojiri huko makambini, viwanjani mote mwa michezo, na tunapewa nguvu kubwa na PMBet ambapo promotion ya Win Plus, Royal Win Plus imeenda kuchenja mbuga, ambapo sasa hivi ninavyoongea na wewe pale Dodoma tayari Nissan X-Trail imeshamfikia muhusika na mlengo.
Naam.
Cha kufanya ni uendelee kuspin, uanze kuspin kuanzia shilingi 500 na kuendelea ili uweze kujishindia zawadi hiyo ya gari au kitita cha fedha. Baki na sisi, tembelea www.pmbet.co.tz ili uweze kucheza michezo yako kule ya kasino ili uweze kujishindia na wewe gari. Sasa mzee wa Toronto, mambo vipi kwanza?
Naam. Salama kwema.
Maana nimewataja kwanza mabosi afu ndo tuendelee kuongea.
Wadhamini wetu, maana PMBet ndo tunafuata sisi, si ndio? Na weekend pia njema, na ni weekend pia ambayo inaonekana kuwa bashasha zaidi.
Weekend njema. Lakini pia ni wiki ndefu sana, yani wiki ya mambo mengi, maandalizi kibao sana kwa ajili ya kuelekea siku za watu wakubwa wa Babe wa Jangwani pamoja na wakubwa wa Msimbazi.
Yes, bila shaka. Naam. Yes, bila kusahau pia leo tutakuwa tuna mechi jioni. Yes, ambayo ni mechi itakuwa combine ya PMTV dhidi ya PMBet ambayo tutaenda kwenda kucheza kwenye uwanja wa JK.
Yes. JK Pitch pale.
Kwa hiyo watu wanakaribishwa pia kuweza kujiongea hapo. Mida itakuwa ni jioni, tutaenda kwenda kudondosha burudani aina yake.
Na wajiandae kukong'otwa kisawa sawa, si ndio?
Yes, bila shaka.
Na kuna watu nasikia washaanza kugombania namba huko kama Yanga vile.
Ilikuwa ni wiki iliyopita, lakini kuanzia jana watu washaanza kujivunja. Mwingine anakuambia ana enka, mwingine ana injury. Lakini yote kwa yote tukutane jioni.
Sawa, sasa ndo nilikuwa nimekuambia kwamba watu wameanza kugombania Yanga namba kama Yanga. Ukiangalia juzi au leo tumeweza kusikia kocha Gamondi akisema mwenyewe kwamba ushindani ni mkubwa sana pale kambini kwake kwa sababu wachezaji wote wanang'ang'ania namba, kila mmoja anajituma kwa namna yake.
Naam.
Najua na wewe una kitu cha kusema hapa.
Yes, ushindani unaonekana kuwa ni mkubwa zaidi kwenye upande wa kikosi cha Young Africans kwenye baadhi ya maeneo mpaka baadhi ya maeneo mengine. Ukianzia kwenye eneo la ushambuliaji mpaka sasa hivi tunapozungumza ni Young Africans ambayo kwa jana nimeiona ikifanya mazoezi yao ya jioni, ina zaidi ya washambuliaji wanne, ina Jean Baleke, Clement Mzize, Prince Dube pamoja na Kennedy Musonda. Hawa wote wanapambana kwa ajili ya kuweza kupata nafasi moja ya uchezaji kwenye upande wa kikosi cha kwanza, na Gamondi amekuwa ni muumini pia wa kwanza na mshambuliaji mmoja tu pekee. Ukija kwenye eneo la midfield kwenye ile mapo ambayo ilikuwepo msimu uliopita, kuna watu pia wameweza kuongezwa pale.
Ndio.
Namzungumza Duke Abuya yuko pale, si ndio? Kuna mchezaji kama Max Nzengeli, Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kuna mlima wa wachezaji wanne mpaka watano ambao wameweza kuongezeka katika upande wa hicho kikosi. Eneo la viungo wa chini msimu uliopita alikuwepo ni Khalid Aucho pekee, si ndio?
Ndio.
Pamoja na Mudathir Yahya, lakini yes, kuna muda anatumika pia Duke Abuya katika hilo eneo na amecheza kwenye hizi mechi mbili kwenye performance bora zaidi.
Namba 8 hiyo. Mudathiri.
Eneo la Khalid Aucho kuna Jonas Gerard Mkude ambaye watu bado hawajamuona, na nadhani pia kumekuwa pia na ingizo jipya Aziz Andabwile naye yupo sehemu ya kikosi, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia kila sehemu ina watu wengi na ina ushindani. Kwa hiyo ni mwalimu kuweza kuangalia namna gani anaweza akapangilia na kuweza kutengeneza balance ya timu. Kuwa na wachezaji wengi ni jambo jingine, lakini kutengeneza kikosi cha ushindani na ambacho kitakachokuwa na balance ya timu pia nalo huwa tunasema kwamba ni swala jingine.
Ndio.
Kija pia hata kwenye eneo la ulinzi pia kuna zaidi ya wachezaji wawili wawili katika upande wa kila eneo.
Ni kweli kabisa.
Kija pia eneo la goalkeeping nadhani wamefanya maboresho baada ya kumwachia Metacha Mnata, wameenda kumwongeza Abubakar Komen. Kwa hiyo nafasi ya goalkeeping ambayo inawaniwa na mchezaji mmoja, kuna zaidi ya wachezaji watatu ambao jukumu lao ni kuweza kupambana kuhakikisha wanaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Obvious utaanza na Djigui Diarra kama goalkeeper namba 1, lakini kuna Aboutwalib Mshery pamoja na Abubakar Komen. Kwa hiyo naamini nafasi ya wachezaji ni wengi katika upande wa kikosi cha Yanga.
Sawa. Sasa na hapo ulivyokuwa umeongea hivyo, unajua yeye mwenyewe alishagusia sana kuhusiana na Jean Baleke pamoja na Prince Dube.
Naam.
Una chochote cha kuongea hapo?
Kwa uchache tu ni kwamba hawa ni washambuliaji wawili, si ndio? Ambao ni wageni baada ya msimu uliopita ya Yanga kuwa na
Na wote wameonekana wana hari kweli ya kucheza katika kikosi cha Yanga.
Kwenye hizi mechi mbili, mechi ya kwanza tumeona Jean Baleke amefunga dhidi ya Augsburg, lakini mechi ya pili tumemwona Prince Dube pia naye akiscore kwenye mechi dhidi ya TS Galaxy. Na alizungumza baada ya Jean Baleke kwenda kumkumbatia akasema kwamba Yanga tunaishi kama familia, si ndio? Akifunga Dube Baleke atashangilia, akifunga Baleke Dube atafanyaje? Atashangilia. Kwa naamini ushindani wa nafasi kwa mabwana wawili plus wale wawili ambao wamewakuta Clement pamoja na Msonda utakuwa ni mkubwa zaidi.
Imekuwa ni changamoto kidogo kwa sababu wale waliokuwepo wanahitaji kuendelea kucheza kwa sababu ya walifanya vizuri msimu uliopita. Hawa pia waliotoka wamefanya vizuri kwenye klabu zao. Na mbele zaidi tunakuja kuona kwamba wanahitaji na wao kuleta matokeo mengine ndani ya kikosi, na inampa ugumu kidogo kocha Gamondi, si ndio? Lakini tuna imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Yes.
Au unasemaje?
Kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu mwisho wa siku si lazima uwe na kikosi kipana. Yanga wanashiriki msimu ujao zaidi ya michuano 6, si ndio?
Ndio.
Lazima mwalimu afanye rotation, ape nafasi ambao mara nyingi wachezaji ambao wapate nafasi kwenye michuano mikubwa na kuweza kuwapa nafasi nyingine kwa wachezaji ambao watakuwa participate kwenye baadhi ya tournament. Kwa naamini kila mmoja anaweza akacheza kwa nafasi yake.
Sasa na tunasema kwa mapenzi mazito au tunasema mapenzi ya mchezaji na shabiki au mchezaji na mtangazaji. Hapa tunazungumzia msemaji Ally Kamwe.
Yes.
Si ndio? Ally Kamwe naye bwana amemzungumzia Pacome. Amemzungumzia kwa nini? Yani kwamba ametamba naye, yani kwa vyote ambavyo labda anavifanya na anatarajia kuwa yani mambo yawe tayari na vitu vingine. Twende na Pacome.
Pacome kwenye ile safari ya Afrika Kusini hakuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwa kwenye ile orodha ya wale wachezaji ambao walienda kwenda kusafiri Afrika Kusini, na taarifa zake zilitolewa, ilikuwa ni issue ya passport ilikuwa imejaa. Kwa hiyo kama klabu ukampa siku 5 kwa ajili ya kwenda kushughulikia swala lake hilo nchini kwao Ivory Coast, na ameshaweza kuweza kulimaliza. Kwa jana ambao walibahatika pia kuweza kupitia baadhi ya picha za klabu ya Yanga, walimuona pamoja na video akiweza kuungana na kikosi, na hii inawezekana ikawa ni nzuri zaidi kwa upande wa mashabiki. Tuseme rasmi kwamba mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Young Africans kwenye msimu huu, wote kwa pamoja wapo katika upande wa nchi ya Afrika Kusini, na nadhani kesho pia tuweze kuwatakia kila la heri. Kesho watakuwa na mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, na nimeona pia Kaizer Chiefs kupitia Twitter wameweza kutweet wakisema kwamba wamejaza uwanja mzima ambao ni uwanja ambao wenye capacity ya watu 42,000. Kwa hiyo ina maana ni mechi kubwa kwa upande wa kesho, na Yanga hawana excuse kama watapoteza mchezo. Nimeona kocha wa Kaizer Profesa Nabi amezungumza, amesema kwamba kitu pekee ambacho anaweza akawapa Kaizer kwa msimu huu ni kuwarudishia upendo. Upendo upi? Ni kuweza kuirejesha timu kwenye zama zake, lakini pia na kuweza kuachieve mataji.
Na Nabi Ukiangalia ameifua Yanga vibaya mno.
Yes, ameifua Yanga, lakini naamini kuna Yanga mbili tofauti. Kuna Yanga Gamondi na hii Yanga ya Nabi.
Kweli Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi. Pia Shedrack Boka naye majeraha yake vipi?
Yanga yes.
Nasikia Ally Kamwe naye aligusia hili kuhusiana na maendeleo yake na kurudi kambini.
Chadrack Boka anaendelea vizuri, na yeye mwenyewe nilimsikia akizungumza akisema kwamba aliamua kutoka kwenye ule mchezo dhidi ya Augsburg, no, dhidi ya TS Galaxy baada ya kushtuka kidogo. Alihofia kama akiendelea kucheza zaidi anaweza akatengeneza injury ambayo inaweza ikawa kubwa.
Ikaja ikamgharimu hata michezo mingapi ya mwanzo misimu mizima.
Ukiangalia misuli, yes, ukiangalia misuli ya mishipa ya paja ni kitu ambacho kiko sensitive sana, na baada ya kupata zile taarifa za awali tulimkadiria huyu amna kuna possibility ya kukaa nje zaidi ya miezi minne mpaka mitatu, lakini na akakosa mechi muhimu.
Ndio. Na mechi akakosa zile za muhimu kabisa za kutengeneza matokeo.
Na ukiangalia, yes, pengine ingempa pressure naye kwa sababu kasajiliwa kwa mara ya kwanza, si ndio? Anacheza mechi yake alafu anakuja kuumia tena, kitu ambacho Yanga wameenda kuachana na Lomalisa ambaye alikuwa anaonekana yuko fit, ingeleta sintofahamu zaidi.
Yeah.
Urejeo wake ni faida pia kwa mwalimu kuweza kumpa option nyingi ambazo anaweza akazitumia zaidi kwenye upande wa baadhi ya mechi.
Safi kabisa. Sasa tukienda kwenye klabu ya Simba kule Msimbazi, ndugu zetu hawa wana jambo lao siku kama ya leo wiki ijayo, si ndio?
Jumamosi.
Na kulikuwa kuna mbilinge mbilinge hapa patashika nguo kuchanika kuhusiana na bwana Kibu Dennis mwenyewe.
Bwana Rasta.
Bwana Rastafari, Rastaman, one love. Sasa nasikia bwana, kumbe mkataba wake ulikuwa unamruhusu yeye kwamba akipata klabu ya Ulaya nje ni ruksa kuondoka, na sasa hivi yuko free.
Sio kwamba yuko free kwenye kipengele kwamba ikipatikana timu kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika, si ndio? Kibu Dennis anaruhusiwa kuweza kuwaita Simba wakakaa mezani kwa ajili ya kibiashara. Ni jambo ambalo Hapana, hakuwaita.
Hivi aliwaita? Aliwaita kwanza?
Nadhani alitumia maamuzi ambayo mimi naweza nikaita kama ulikuwa ni utoto, si ndio?
Ni utoto, na kule wameshamtumia barua.
Jambo la kwanza, Yes, kule washatuma barua baada ya kujua kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa yuko ndani ya mkataba. Inawezekana ujanja labda wa mawakala kuweza kuchezesha idili, mchezaji wao kuweza kupata nafasi, na naamini njia ambazo walizozitumia hazikuwa sahihi, si ndio? Njia sahihi wangewaita wale ambao wanaomhitaji Kibu, wangekuja kwa ajili ya kwenda kuzungumza meza moja na upande wa klabu ya Simba. Kila kitu naamini kingeenda kuwa sawa, lakini kwa hizi njia ambazo wamezitumia kuna muda unaweza ukaifanya timu kuweza kufanya maamuzi magumu zaidi.
Na ukiangalia mamilioni anaweza kalipishwa ya hela kutoka kule kwenye klabu ambayo Kibu ameenda. Na anaweza hata asiende kucheza kama alivyokuwa amechukuliwa, labda tu akakae benchi, akakae benchi. Unajua mchezaji naye akibaki benchi kidogo
Anakuwa flop, si ndio?
Anakuwa flop. Hata kama unafanya mazoezi vipi.
Lakini kuna taarifa ambayo nimeziona kama kuna possibility, inasemekana sasa hivi Simba huenda wakawa tayari kukaa mezani na hiyo klabu kwa ajili ya mazungumzo na upande wa Kibu Dennis, lakini inatajwa haitakuwa tena trial, bali wale mabwana watakuja moja kwa moja mezani kwa ajili ya kwenda kumsajili Kibu Dennis, ndio? Lakini kwa future kama ya taifa ni jambo jema kwa sababu tunaenda kuongeza wachezaji ambao watakuwa wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini anaenda kupata experience ambayo inaweza ikawa ni faida pia kwenye upande wa timu yetu ya taifa. Miaka miwili mbeleni tunaandaa michuano ya AFCON. Kwa hiyo tunahitaji akina Kibu wengi ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania.
Sasa na hapo hapo Simba, kocha wa Simba nasikia amepitisha panga fagio. Kuna watu hawataki kule, afu ni vigogo, tunasema vigogo walikuwa vigogo wa msimu. Kwamba ukiangalia kuanzia mwanzo wa msimu kuna baadhi ya matokeo ambayo walikuwa wanajaribu kuyatengeneza sana sana sana. Sasa kocha bwana, unajua kila kocha na mfumo wake, kila kocha na historia yake. Na yeye mwenyewe akimwangalia mchezaji anaona kabisa huyu amfiti au nini. Sasa hapa tukianza kwamba kuna Essomba Onana, Fabrice Ngoma, mwingine nani?
Fred Michael.
Fred Michael na nani?
Ayub Lakledi.
Ehe. Sasa hao wote walifanya vizuri katika msimu uliopita au ni kitu gani ambacho wamekionyesha kwa kocha wa Simba huyu mpya?
Mimi nadhani kwa mfano Simba wangekuwa na mshambuliaji bora zaidi, kulikuwa kuna haja ya kubaki na Fred Michael, si ndio?
Na wewe umemkataa?
Yes, kwa sababu sikuona impact kubwa.
Umtaki na wewe Fred.
Yaani wakati
Lakini kuna mechi niliona alicheza.
Alicheza
Na alifunga kabisa, yani wakasema kwamba huyu jamaa akipewa nafasi huyu anaweza kufanya jambo.
Naamini kwenye formula ya kocha, si ndio? Fadlu. Sidhani kama anaweza akawa na mahitaji maalum zaidi dhidi ya Fred, si ndio? Kwa sababu ya kitu kimoja tu, aina ya falsafa yake na aina ya falsafa ya Fred. Fred ni aina ya washambuliaji ambao anaamini zaidi kwenye kusimama. Sio wale fighter ambao unaweza ukamuona kushoto, kulia, kasimama eneo la katikati, anakuja chini kwa ajili ya kuchukua mipira, hauwezi kumkuta kwenye hizo engo, si ndio?
Toka katafute uje, Asubiri apewe nafasi.
Asubiri apewe nafasi, ascore, lakini tumeona pia finishing yake sio nzuri sana, anahitaji nafasi nyingi zaidi ili kuweza kufunga magoli mengi. Kwenye chance 4 anaweza akascore goli moja au goli mbili, kitu ambacho sidhani kama kuna walimu wengi ambao wanapenda washambuliaji wa namna hiyo. Mfano tu mdogo, umeona Yanga msimu uliopita walikuwa na washambuliaji watatu, si ndio? Wamemtoa mmoja. Kwa nini wamekuja kuongeza wawili? Yaani katoka mmoja wamekuja wawili. Umemuona Msonda sio finisher mzuri, si ndio? Clement Mzize ni mmoja kati ya washambuliaji bora. Kila maeneo ya uwanja kwenye eneo la ushambuliaji utamkuta, lakini finishing yake anahitaji chance nyingi ndio aweze kuscore. Wameona wasajili washambuliaji ambao kwenye nafasi mbili anaweza akatumia mbili au akatumia moja, kwa sababu kuna mechi zingine hazitakuhitaji timu kama timu iweze kutengeneza nafasi nyingi.
Ndio, na moja kati ya malalamiko ya kocha au malalamiko wanaoyapa vipaumbele ni kwamba kusema kwanza uvivu, nishati kuwa ndogo, lakini pia nakwambia Uzito uliopitiliza. Sasa nani ana uzito uliopitiliza pale?
Yes.
Hakuna bonge pale au uzito unauaniwa kwenye sehemu gani katika soka?
No. Kuna weight ambayo mchezaji huwa hatakiwi kuwa nayo, si ndio? Fred ujue ni mrefu. Akiongezeka weight kidogo
Sasa angeweza kucheza hata basket.
inakuwa ni changamoto. Lakini hata kipindi ambacho weight ipo kati, bado urefu wake tu sometime ulikuwa unamshinda kwenye kungamua vitu vingi. Ball control yake, namna kureceive tu mpira ulikuwa unaona kuwa kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana hata kwenye mbio tunaamini watu wenye vimo vifupi huwa wanawahi zaidi kuchanganya kuliko mtu mrefu, si ndio?
Watu warefu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu. Lakini Ayubu amerudi pia weight imeongezeka kwa asilimia kubwa. Na hata ukimwangalia shavu unaona tu kabisa kwamba huyu alikuwa anakula bata kweli kweli. Lakini kingine kinachotajwa kwa Ayubu, aliumia, ameweza kupata majeraha ambayo pengine anaweza akamweka nje kwa wiki miezi miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanafanya jitihada za kuanza kumconvince Aishi Manula kuweza kurejea kwenye upande wa kikosi. Yeah.
Hivyo ndo tunavyofunga sasa.
Hivyo ndo tunavyofunga.
Sports updates, si ndio? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Naam.
Tunashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tunapomaliza hivi sasa. Jina langu ni Teddy Winga, lakini nilikuwa na mzee wa Toronto Juma Shabani, na vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia ni kuhusiana na kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Simba, ambapo uonekana tunategemea msimu unaokuja basi utakuwa ni pata shika nguo kuchanika vibaya mno. Ni kwamba kila mtu sio kwa timu, bali kila mchezaji anataka kufanya jambo lionekane kubwa mbele za watu, machoni kwa watu, na uende ikawa ikamsababishia hata nafasi ya yeye kutoka timu moja kwenda timu kubwa zaidi ambapo anategemea. Mpaka wakati mwingine, asante kwa PMBet, asante kwa mrusha matangazo wetu Alex. Basi mpaka wakati mwingine, bye bye.